Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Dr. Marcossy Albanie ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, na kwa sasa hivi siasa za nchi zimechangamka kweli kweli. Ndani ya Chadema kuna uchaguzi, lakini pia Chama cha Mapinduzi pia inaendelea na mikakati yake ya uchaguzi. Sasa tukianza na swala ambalo linaendelea kwa sasa hivi ndani ya Chadema, joto la uchaguzi linaonekana lipo juu sana, na kubwa linalojadiliwa ni kuonekana kama makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu yupo uncomfortable na hali iliyopo ndani ya Chadema kwa sasa hivi. Labda wewe ukiwa kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa lakini pia mwanachama, sijui kama bado ni mwanachama, lakini kwa mwanachama wa Chadema kipindi cha nyuma na umewahi kugombea ubunge kupitia Chadema, unaonaje hali ya mambo ndani ya Chadema?
Kwanza nishukuru kwamba na wewe umeliona hilo. Ni kweli kwamba hali ya siasa imechangamka sana ndani ya Chadema, na ni kwa sababu inapitia katika vipindi vigumu viwili. Kimoja iko kwenye chaguzi zake za ndani ambako viongozi wanagombea nafasi mbalimbali kuanzia ngazi za msingi, wilaya, mikoa, na huenda sasa kama ambavyo ratiba ipo wakafika kwenye ngazi ya kitaifa. Lakini chaguzi hizi zinagubikwa na mambo kadhaa ikiwemo historia yake na makovu ya chaguzi zilizopita. Ukumbuke kwamba katika chaguzi zilizopita uchaguzi wa ngazi ya kitaifa uliacha makovu makubwa ikiwemo kuondoka kwenye chama kwa aliyekuwa mgombea wa nafasi ya wenyekiti Bwana Cecil Mwambe. Lakini sio hilo tu, kama ulivyosema, makamu mwenyekiti anaonekana kuwa hayuko sawasawa na kile kinachotokea ndani ya chama, haswa juu ya matumizi makubwa ya fedha ndani ya chama zikiwemo rushwa. Lakini cha pili ni namna ambavyo watu wanajipanga kwa ajili ya chaguzi za juu yake, tukizingatia kwamba kuna mwenyekiti wa chama ambaye tayari ana zaidi ya vipindi vitatu, huu ni mwaka wake wa 20, lakini bado tunaona kuna utaratibu wa kulinda wapiga kura ili kuhakikisha anaendelea na mamlaka hayo, huku makamu mwenyekiti ambaye ndiye mgombea urais wa kipindi kilichopita naye akitarajia kupata nafasi ambayo huenda ikamruhusu kugombea urais.
Lakini ukiangalia shida ni nini? Kwa sababu uchaguzi ni demokrasia. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa sasa hivi ambaye anatimiza miaka 20 kwenye nafasi ya mwenyekiti bado anahitaji kuendelea kugombea na wanachama wengine si ruksa kugombea, kelele zilizopo zinatokana na nini?
Kuna mambo mawili. La kwanza, katika uongozi wa kidemokrasia kuna ukomo wa vipindi, na kama ilivyo chama kingine cha kisiasa na cha kidemokrasia, Chadema ilikuwa na ukomo wa vipindi viwili vya uongozi wa uwenyekiti wa kitaifa, vipindi ambavyo hapo katikati viliondolewa ili kumruhusu Bwana Freeman Mbowe kugombea kipindi cha tatu, na akagombea na cha nne, na sasa inaonekana kama anataka cha tano, jambo ambalo watu wengi wanaofuatilia demokrasia na viongozi wenzake ndani ya chama wanaona sio sawasawa. Lakini cha pili, kuna matumizi makubwa ya rasilimali fedha ikiwemo rushwa kama nilivyosema, fedha ambazo mara zote hazionekani zinakotoka na matokeo yake yatakuwa hasi. Na kwa sababu hiyo kila mmoja anakuwa na wasiwasi, haswa wale wenye kukitakia mema Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanahisi kwamba matumizi haya ya fedha, nguvu na kujikita katika uongozi wa muda mrefu kunaweza kuiharibia Chadema. Na kusema kweli, mbele ya macho ya wapiga kura jambo hili litakuwa hasi kabisa, litavuruga imani ya wapiga kura dhidi ya Chadema kutokana na imani ya kwamba ni chama cha kidemokrasia kilichojikita kupigania maslahi ya wananchi, haswa kupambana na ufisadi na rushwa. Sasa itakuwaje wakati rushwa inaonekana hadharani ndani ya Chadema?
Ni kusema kwamba inavyoonekana Tundu Lissu anahitaji kugombea uwenyekiti wa Chadema kwa sababu hajatangaza jambo hili, lakini kwa kelele zinazoendelea kwamba ndani ya chama kuna nguvu kubwa ya fedha inatumika, watu wanaona kama anapiga hesabu zake za kugombea na anaona kwamba kwa namna uchaguzi unavyoenda akihitaji kugombea atakuwa hana wapiga kura wa kutosha ambao wanatokana na uchaguzi wa ngazi za chini.
Kama atagombea uwenyekiti au la, Tundu Lissu hajalisema. Lakini ukiangalia timu ya watu wanaomuunga mkono, moja kati ya kitu wanachokitaka ni kuwepo fursa sawa kwa wanachama wengine wowote kugombea nafasi ya uongozi huo wa kitaifa. Lakini jambo la pili ni kumuondoa kiongozi ambaye ameshahudumu kwa muda mrefu ili apishe damu mpya, mawazo mapya na watu wenye mikakati ya kukivusha Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye hatua ilipofikia. Jambo la tatu tunalolifahamu ni kwamba Tundu Lissu ana mpango wa kugombea nafasi ya urais wa nchi hii. Kwa hiyo kuwa mwenyekiti wa chama au asiwe mwenyekiti wa chama kwake sio jambo muhimu sana. Muhimu kwake ni kuhakikisha tunaunda uongozi wa chama utakaoweza kumsimamia na kumsaidia kufanya mikakati ya ushindi katika uchaguzi unaokuja.
Watu wamekuwa wakizungumza mara kadhaa, hususan viongozi wengi wa Chadema wanasema Chadema haiwezi kubadili mwenyekiti wake kutokana na shinikizo la watu waliopo nje ya Chadema. Kwa lugha nyingine ni kwamba viongozi wa Chadema wanasema wanachama wa Chadema bado wanamtaka Freeman Mbowe. Kwa hiyo hakuna tatizo kwa Freeman Mbowe kuendelea kuwa mwenyekiti kwa sababu wanachama wake wanamtaka kuendelea kuwa mwenyekiti. Wewe unaonaje shinikizo la kwamba muda wa Mbowe kutumikia mwenyekiti miaka 20 inatosha? Ni shinikizo la ndani ya Chadema au linatoka nje ya Chadema kwa watu ambao pengine wana maslahi yao ndani ya Chadema?
Kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba wanaotaka Mbowe aondoke madarakani ndani ya Chadema wanafukuzwa, wanafanyiwa visa, wanafanyiwa vitimbwi na wanadhibitiwa. Wanaotaka Mbowe aondoke nje ya Chadema, tukumbuke pia ni wapiga kura, na wao ndio wanahitaji uongozi wa chama watakachokijengea imani ili kiweze kushinda na kuongoza nchi. Wanaotaka Mbowe aondoke ni wanachama wa Chadema ambao pia wanataka fursa sawa ya kugombea uwenyekiti kama ambavyo Mbowe amekuwa akigombea. Lakini pia ni wale wanaotaka kulinda misingi ya kidemokrasia ikiwemo uwepo wa ukomo wa uongozi katika uongozi mkuu katika vyama vya kidemokrasia. Kwa hiyo hili swala la kwamba ni shinikizo kutoka CCM ni uongo mtupu, ni kutafuta mahali pa kupenyea. Tuweke vizuri mazingira yetu. Hiki ni chama cha umma, kinahitaji imani ya wananchi wote, na ili tuweze kushinda tunahitaji viongozi watakaotengeneza mikakati na kukubali ukweli, kuchambua hali halisi na kuwezesha wagombea wetu kushinda. Vinginevyo tunafanya hakuna, mwisho wa siku tutawaudhi wapiga kura, tutaendelea kuwa chama kikuu cha upinzani alafu hakina tija.
Na ukiangalia kwa Chadema rasilimali watu ilionao, unaona mtu anayeweza kuvivaa viatu vya Freeman Mbowe kisawasawa yupo ndani ya Chadema na pengine akafanya makubwa kuliko Mbowe. Unamuona yupo, kwa sababu Mbowe anatajwa kwa rekodi zake za kukitoa chama chini kabisa, ikiwa kina wabunge ambao hawafiki watano.
Sio kwa sababu hana uwezo, sio kwa sababu hana akili. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri sana, lakini muda wake ukifika lazima atoke apishe mwingine kama ambavyo yeye amepokea kutoka kwa waliotangulia. Sasa kwa nini wa Chadema peke yake? Kwa nini Freeman Mbowe peke yake? Kwamba yeye amefanya kitu gani maajabu sana? Kati ya vitu ambavyo Chadema imekuwa ndio lengo lake la msingi tangu kuundwa kwake ni kushika uongozi wa nchi. Kama hilo hatujafanikiwa, yeye alichofanikiwa ni kidogo sana kulinganisha na kile ambacho tunakitaka kama wanachama.
Wanasema Mbowe amekijenga chama hiki kutoka chini kabisa na amekitengenezea misingi na sasa kinaweza kuzungumzwa kama chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo katika namna hii watu wakitazama wanaotajwa wanaona kama Mbowe anawazidi sifa za kiuongozi, hususan hili linalotajwa kama busara na utulivu wa mwenyekiti.
Tangu awali, na nimekuwa nikilizungumza hili jambo katika maeneo mengi, Chadema ni chama cha siasa kilichokuwa hatua kwa hatua, na hatua zote hizi za kukua kwake hazikuwa chini ya uongozi wa Freeman Mbowe. Yeye amewapokea wenye viti wengine kadhaa, akiwemo mzee Edwin Mtei aliyekiasisi, akiwemo Bob Makani na wengine waliotangulia kabla ya Mbowe. Haiwezi kuwa kwamba yeye Mbowe ndiyo kafanya kila kitu. Lakini kitu cha pili, Mbowe sio kila kitu katika Chadema. Kila mmoja wetu ana jukumu lake katika eneo lake. Kuna watu wamekijenga chama hiki kwa gharama zao na maisha yao binafsi katika maeneo yao. Mwisho wa siku kinapounganika kutoka maeneo tofauti tofauti, ndipo inapoonekana nguvu hii tunayoiona leo. Na ndani ya Chadema si kweli kwamba Mbowe ndiyo mtu pekee mwenye uwezo na akili na mbinu za kutosha kuongoza chama.
Yeye anaweza akatoka na akaingia mwingine. Swala la msingi ni kuweka mazingira yaliyo huru, ya haki, ya usawa, ya uwazi, ili vyombo vya chama viweze kuchuja wagombea stahiki wenye uwezo wa kutuondoa katika hatua tulipo kwenda hatua nyingine. Haya mengine ni ngonjera tu kama zilivyo ngonjera nyingine za kutaka kumkinga kiongozi mmoja kuwepo madarakani muda wote. Na kama ingekuwa ni hivyo, kwa nini Chadema wasingekubaliana na hoja ya kumuongezea madaraka Mheshimiwa Magufuli kukaa madarakani milele, au kile ambacho baadhi ya wabunge wa CCM wanadai ili viongozi walioko madarakani wagombee bila kikomo? Kwa nini wao hawakubali hilo?
Chadema imepita nyakati nyingi ngumu. Wakati mmojawapo katibu mkuu Dr. Walid Aman Kaburu aling'olewa na kukawa na mtikisiko, lakini baadaye kikarikava. Lakini ulikuja wakati wa mvutano kati ya mwenyekiti Mbowe na makamu mwenyekiti Chacha Wangwe, na kipindi hicho kikavuka, na baadaye ukaja wakati mwingine wa joto kati ya naibu katibu mkuu bara Zitto Kabwe pamoja na mwenyekiti Freeman Mbowe, na huko nako kikavuka kwa yale ambayo yalifanyika. Na umekuja mtikisiko wa juzi juzi ambapo wabunge 19 wa viti maalum wale waliingia kwenye mgogoro mkubwa na chama na kufukuzwa, na inaonekana kama mtikisiko huo nao unaelekea kumalizika. Huu mtikisiko wa kiuchaguzi unaoendelea sasa hivi ndani ya chama unauona pengine utapita kama mtikisiko mwingine, au unaweza kuona kama ni mtikisiko mkubwa zaidi kuwahi kutokea ndani ya Chadema?
Kwanza, Waswahili wanasema bandu bandu humaliza gogo. Hii mitikisiko kila siku haijawahi kutuacha salama. Bahati nzuri nilikuwa ndani ya uongozi wa chama wakati Mheshimiwa Zuberi Kabwe Zitto anaondoka na kundi la watu waliomfuata, na ilikuwa hali mbaya sana iliyotutumia gharama nyingi na muda kwenda kujitahidi kuweka vizuri mambo katika kanda ya magharibi. Haijatuacha salama mpaka leo, athari zake tunaziona. Lakini kama unavyosema, yote hii ni migogoro inayotokea chini ya uongozi wake Mbowe. Kwa nini tuendelee nayo? Na tunafikiri kwamba kwa kuwapoteza watu ndio kujenga chama? Tunafikiri kiongozi mzuri zaidi ni yule angetumia migogoro au changamoto hizo kukijenga vizuri chama, na wakati mwingine apishe mawazo mapya ya watu walio tayari kukiongoza chama badala ya kuwafukuza kutoka kwenye chama.
Wewe mwenyewe bado ni mwanachama wa Chadema au umeshaachana nacho? Na kama bado mwanachama wa Chadema, ari yako kwenye chama na mambo haya yanayoendelea unajionaje? Bado na morali ya kuendelea kubaki upinzani?
Mimi ni mpinzani, mimi sio lazima kuwa Chadema, na kuwa upinzani nchi hii haijamaanisha lazima uwe chama chochote cha upinzani. Kwa bahati mbaya, katika vitu ambavyo siko tayari kuvifumbia macho ni kusema ukweli. Kwa hiyo ukweli niliowaambia viongozi wa chama wakanichukia, na wapo walioniandikia barua ya kwamba nimeondolewa kwenye chama, lakini viongozi wakubwa wa chama bado wanatambua mimi ni mwanachama mpaka sasa. Yote kwa yote, mimi ni mtu huru, Mtanzania makini ninayefuatilia siasa za nchi hii, ninayependa mabadiliko yaliyochanya kwa nchi yangu, na kwa sababu hiyo niko tayari kusema na kuchangia chochote ili kujenga demokrasia katika nchi hii.
Kwa ushauri wako kwa Chadema, Dr. Marcus Albanie, wewe unawashauri nini Chadema ukiwa kama mtaalamu wa masuala ya siasa, lakini pia ukiwa kama mwanachama mwenzao kama unavyosema?
Kuna mambo mawili. Siasa sio tu ndani ya chama. Mnaweza mkafanyiana siasa zote ndani ya chama mkadhani mnajenga chama, lakini mwisho wa siku chama kinahitaji kushinda miongoni mwa wasio wanachama, ndio watakaopiga kura. Kwa hiyo fanyeni yote mnayodhani mtayafanya, huku mkiangalia wananchi wanataka nini. Na kwa sasa wananchi wanataka mikakati mipya, mbinu mpya, uongozi wenye misimamo na unaoweza kuwavusha viongozi kushika nafasi wakashinda kwenye uchaguzi. Lakini jambo la pili ni kujua kwamba hiki chama kimejengwa kwa jasho na damu kwa muda mrefu na watu walikuwa na matumaini makubwa. Hii migogoro inaweza isikiache salama. Hapa tulipo lazima chama hiki kipite. Kama kikishindwa, kijue kabisa kitakwenda kuangukia ambako wako TLP, wako NCCR, wako CUF na vyama vingine ambavyo viliwahi kuwa maarufu katika nchi hii.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.